Naam, mtazamaji wa Mlela Digital, nipo na msanii hapa mwigizaji fahamika jina la Pacho Mwamba. Kwanza pole kabisa kwa msiba.
Asante chapo, asante.
Sawa, baada ya kifo hiki kimetokea, ni pengo kiasi kubwa kiasi gani katika tasnia nzima ya Bongo Movie?
Ni pengo kubwa kwa sababu amekufa huko akiwa anaendelea na kazi ya tamthilia. Kile ukizingatia alikuwa katika main character wa hiyo tamthilia ya Uba. Ni pengo kubwa kubwa kubwa. Kubwa, unaona tamthilia hiyo inazaidi ya miaka 3 inapita. Pengo kubwa.
Sawa, ukiwa kama msanii miongoni mwa wasanii waigizaji wakubwa sana hapa Tanzania na leo umepokea msiba mzito kabisa hapa, labda nini neno lako sasa kwa mashabiki wa Bongo Movie pamoja na wasanii wenzako kwa ujumla?
Tumombe tu Mungu. Tunamuomba tu Mungu. Mara ni njia yetu wote. Leo yeye, kesho mimi, kesho ule. Tuombe tu Mungu. Tuwe na mwisho mwema. Mtu kuzikwa kama hivi, inaonekana kabisa ni mtu mkubwa kwenye jamii, watu walikuwa wanampenda, na watu wamekuja kumzika wengi kama hivi. Nilipata kwenye mitandao na msiba unazungumziwa ni uchungu tu, ni uchungu. Ni pengo katika tasnia kwa sababu alikuwa msanii mkubwa, msanii mzuri na ameacha kazi ikiwa bado inaendelea akiwa mmoja wa main characters. Ni pengo.
Wewe ni msanii wa muda mrefu sana na mara zote umeshiriki sanaa za pande zote mbili, kwa maana sanaa ya muziki pamoja na ya maigizo. Unatazamaje ukongwe wa watu kama kina Tesa na hivi ambavyo wanaondoka na vizazi vya sasa ambavyo vinakuja kwenye sanaa?
Ule kuna sababu ya wasichana ambao wanakuja wa mwige, kwa sababu wote tumeona toka ameanza mpaka amefariki moto wake ulikuwa ni mkubwa. Kila akiapia unajua kazi ipo. Mimi sijawahi kufanya kazi na yeye hata kipindi tulikuwa pamoja na kina Kanumba tushafanya kazi naye, sijawahi kumuona akifeli wala akishusha kiwango. Hakuwahi.
Kuna jambo linazungumzwa kuhusu uwezo wake wa kuhusika katika taswira mbalimbali, kwa maana karakta yoyote ambayo atapewa acheze, jambo ambalo linaonekana kwa sasa hasa mabinti wengi linawashinda wengi, labda pengine akiweza karakta fulani inakuwa hivyo. Unadhani ni nini sasa ambacho pengine wanapaswa kufanya hawa sasa hivi ili waweze kuendana nayo, na hasa kwenye maana ya kucheza kwenye husika tofauti?
Unajua zamani kulikuwa kuna vikundi vya sanaa vinafundisha Kaole, Kidedea na mambo hayo. Walikuwa wanafundisha watu sanaa. Sasa hivi watu wanatoa karakta kulingana na muonekano wa mtu, kulingana na sura ya mtu. Kuna watu wanauza sanaa na watu wanauza sura. Yeye alikuwa anauza sanaa sababu ameanza kwenye kundi anajifunza ikaenda. Msanii popote anakaa anafit. Lakini kuna mtu mwingine sio msanii, ni anakuja tu ajulikane, aonekane, umjue kama na yeye anakuwepo, lakini sio msanii. Ndio maana unaona mtu anacheza movie moja tu haumuoni tena. Lakini unaona mtu anacheza movie zaidi ya 60, tamthilia kama kuna tamthilia 100 Tanzania, yeye amecheza tamthilia 20, ujue yule ni msanii.
Kuna jambo ambalo linaonekana kutengeneza mjadala mpana hapa. Nimesema mwanzoni kwamba wewe umeshiriki sanaa ya maigizo, lakini pia hata sanaa ya muziki kwa ujumla wake. Na kwa kiasi kikubwa baadhi ya watu ambao tumezungumza naye hata hapa.